Amerudia melody za Maria Salome, ngoma ya legendary Saida Karoli, ngoma ambayo ilikuwepo kwenye album ya Chambua Kama Karanga iliyotoka mwaka 2001 na ni karibu miaka 16 imepita mpaka sasa hivi. Diamond amerudia vitu fulani fulani hivi amazing mpaka ngoma imekuwa perfecto. Sio mbaya kumwenzi bidada, ila kwa mujibu wa sheria za kimataifa za haki miliki unaweza kurudia ngoma ya msanii fulani bila kuulizwa kama itakuwa imefikisha miaka 50 tangu itoke, lakini kama imetoka ndani ya miaka 50 ni lazima msanii aliyerudia acheki na msanii mwenye hiyo ngoma yake. Hasa kwa upande wa Diamond Platnumz na timu yake ilikuwaje? Walimcheki Saida Karoli au vipi? Diamond anasema na sisi kupitia 255.
Siku tatu nyuma nafikiri nilikuwa nazungumza naye kwa sababu kama msanii jua nakuwa naheshimu sana kazi ya mtu na sipendi mtu kazi yangu aichukue kidharau. Tulichofanya kabla ya kurelease nyimbo, tulizungumza na uongozi wake, tukawaambia tunafanya hichi na hichi na hichi, na kuna kiasi pia tukakitoa ili tuende kwake, alafu tukampa 25% ya publishing. Kila income ya publishing ikiwa inaingia katika nyimbo, mama atakuwa anapata 25%. Na kuna kiasi cha pesa pia ambacho tumekitoa. Lengo ni kuonesha kwamba nyimbo za zamani zilikuwepo nzuri, na ukizifanya ukizimodify sasa hivi pia unapata nyimbo nzuri inaweza kufika mbali. Na kitu kingine ambacho naangalia katika nyimbo hii ni nyimbo ambayo inaweza kufika mbali kidunia, inaweza kuhit sana Afrika na ulimwenguni, kwa sababu hata Wizkid alivyokuja wakati namplaya nilimuonesha video, da, alimchanganya sana, akasema hii nyimbo ni nyimbo kali sana, hata natamani hata tufanye. Hata ukisha hivyo pia juzi kati na niliko chakula cha mchana pale kwa JK, na pia tukamplaya, tulikuwa tumekaa pale na familia yake tukaitazama. Tulivyomplaya mwenyewe alipenda sana na akairudia, tulirudia karibuni mara 5 pale. Anazungumzia na anataka kulaunch na nini, yani mtu ambaye alipenda sana sana sana. Na so ni nyimbo fulani ambayo imekaa pendwa, nyimbo ambayo kwa namna moja au nyingine inaweza ikachukua muziki wetu wa Kitanzania kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Sababu hiyo ndio ilikuwa target ile.
Okay, ebane, pia Diamond akatuchana kwamba kuna aina mbili za Salome na tofauti ipo kwenye beat.
Kwa sababu ziko design mbili. Ya kwanza tulitaka ikae hivi kitraditional kabisa ili tupate ile theme yenyewe ya kinyumbani nyumbani. Lakini ya pili tukasema kuna sehemu kama za club na kuna baadhi ya vipindi vya radio haviwezi kupiga nyimbo kwa slow. So tukafanya ambayo yenye kuamsha. Kwa tofauti imekaa kama reggaeton, reggaeton, so tukaweka mbili tofauti. Ukina okay, kitu kikiwa kimekaa ki traditional, ki international kinakuwa kinathaminika zaidi kwa sababu kinaonekana ni kitu tofauti kitu.
Kio wakidanganyi mama, umejipodoa umepodoka, mwendo na shepu yote mwanana.
Okay, asa fanya hivi sasa hivi, chukua PC yako, tablet yako na smartphone yako, ingia kupitia perfect255.com uweze kucheki kitu ambacho unatakiwa kukijua kuhusiana na uhusiano wa Salome na Maria Salome. Drop sasa hivi kupitia perfect255.com.